Okay, kwa majina naitwa Abdalla Bundara kutoka chuo cha Kampala International University. Tumekuja hapa Dodoma katika maonyesho ya pili ya NACTE. Tumekuja na kozi mbalimbali, tuna kozi za afya, tuna kozi za business, tuna kozi za computer, tuna kozi za sayansi ya jamii, pia tuna kozi za law pamoja na education kuanzia ngazi ya certificate mpaka bachelor. Tunawakaribisha sana sana sana. Katika mwaka wa masomo 2021/22 Kampala inawaletea ofa kabambe ya udhamini wa masomo katika masomo ya humanity.
Habari ya saizi, mimi naitwa Abu Talib Omar Kombo kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania. Na habari njema sana kwa mzazi pamoja na mwanafunzi ambaye anataka kujiunga na chuo katika mwaka wa masomo wa 2022 na 2021 na 2022. Tunategemea kuwapatia scholarship ama udhamini wa 50% ambao utahusisha katika kozi zote za humanity. Nikisema kozi za humanity namaanisha kozi kama business administration, public administration katika ngazi zote kuanzia certificate mpaka diploma pamoja na degree yake. Lakini pia katika kozi kama ya law, I mean sheria, ualimu. Kitivo cha computer tuna kozi kama computer science pamoja na information technology, nazo hizo pia zitakuwa na 50% ya udhamini au scholarship kuanzia ngazi ya certificate, diploma pamoja na degree yake. Lakini pia ualimu, sheria na kozi nyinginezo za humanity. Ila pia katika upande wa afya, certificate ya medical lab laboratory pamoja na diploma yake pia itakuwa na 50% pia ya udhamini ama scholarship kwa mwanafunzi yoyote ambaye atajiunga na mwaka huu wa masomo wa 2021 2022. Asante sana. Karibu sana Kampala International University in Tanzania.
Mimi naitwa Saringe Samuel, ni mtaalamu wa afya, natokea Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala.
Kwa ataendelea kukaa vile, atakuwa tu anacheza kidogo kidogo, lakini hana uwezo wa kugeuka mpaka atakapofikia miezi 6 ndio anajua atatoka Lakini muda mwingine unaweza kumkuta amekaa hivi, basi anakuwa akiwa miezi 6 akiwa yupo katika hii style.
Kama vile wenzangu walishatangulia kwamba tumekuja na kutambulisha kozi nyingi ambazo chuo chetu kinatoa. Pia tunatoa kozi nyingi za afya, lakini kwa upande wetu wa afya tumekuja na project ya kuangalia jinsi mimba inavyotungwa na maendeleo ya mimba mpaka pale
Kwa unakuta huyu mtoto mpaka atakapofika huku anakuwa katika hii style, ni ngumu sana kugeuka akarudi tena huku, mara nyingi anakuwa yuko hivi. Ndio nasikia yule mama mtoto amelala vibaya, inabidi
mama anavyojifungua. Pia tumekuja na kuelezea ni kwa umuhimu gani utunzaji wa mama mjamzito ni muhimu sana katika kutunza afya yake na afya ya mtoto.
sababu ni ngumu sana huyu mtoto kutoka hapa, hii njia ni ndogo sana kulingana na ukubwa wa mtoto akija Kwa unakuta mama anashauriwa preparation ndio kupata huyu mtoto.
Tumekuja pia na vifaa ambavyo tunaelimisha jamii katika bando letu la Chuo Kikuu cha Kampala, tukisisitiza kwamba utunzaji wa mama ni muhimu sana kwa maendeleo yake binafsi na mtoto, ili kuepukana na magonjwa mengi ambayo yanaweza kaendana na hali yake ya ujauzito.
Hii hapa ni model ambayo inaonyesha namna mtoto anavyozaliwa. Huwa kwa kawaida mtoto anaishi ndani ya huu mfuko ambao ndio huu hapa. Huo unaonekana hivi kwa ndani. Kwa hiyo mtoto hii ni sehemu tu ya kwa kawaida huwa anazaliwa huyu mtoto.
Pia tumekuja na vipimo kama kipimo cha wingi wa damu ambao tunasema hemoglobin estimation.
Akishazaliwa huyu mtoto, huu mfuko ambao umembeba na wenyewe unatakiwa utoke, sababu hauna sehemu yoyote mwingine.
Pia tumekuja na kipimo cha kupima sukari.
Kila mtoto anapokuja katika tumbo la mama anakuja na mfuko wake ambao anaishi.
Mama mjamzito ni muhimu sana kupima sukari kwa sababu anaweza kupata kisukari cha mimba ambacho kinaitwa gestational diabetes.
Kwa ataanza kutangulia huyu mtoto, manake huu mfuko nao unabidi utoke.
Pia kuna kipimo cha pressure, kipimo cha pressure ama mama pia anaweza kupata, anakaa na uwezekano mkubwa wa kupata pressure ambayo inaitwa gestational hypertension.
Huu mfuko utafuata kwa nyuma. Mfuko ukishatoka huwa unaonekana kama hivi. Kwa hiyo mfuko huwa unatakikana utoke wote. Kikibaki kipande kichache kile cha sehemu ya huu mfuko, huwa mara nyingi huwa mama anaweza akapata
Ni muhimu sana kwa anapokuja hospitalini alafu akagundulika na moja kati ya magonjwa kati hayo, anaweza akapewa ushauri wa kitaalamu.
Kwa ni kitu ambacho kwa sababu ule mfuko unatambua akija ule mfuko kuna kiwango inatakiwa utoke.
Kwa hiyo sisi kama Kampala tunawatoa wataalamu ambao wanaweza kuhudumia jamii katika nyanza tofauti, sio kwenye ujauzito, sio kwenye uzazi, aina nyingi sana za utaalamu.
Kwa wakati ule akija katika ukuta wake huwa itamudu mama anapoteza damu sababu bado.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wataalamu wenzetu wanaotaka kujifunza na sisi kusoma chuo chetu, tunawakaribisha.
Kwa madaktari, wataalamu wa afya kadri inavyowezekana mfuko ukiwa ni msafi.
Tunawapa uhakika kwamba watajifunza mambo mengi, wakimaliza wataenda kuhudumia jamii katika nyanza tofauti tofauti za afya, za medical laboratory, clinical medicine na pharmacy kwa ngazi zote, na watakuwa ni wataalamu walioiva kweli kweli. Kwa hiyo watakuwa wamechagua sehemu sahihi na sehemu ya mafunzo kwa vitendo na walimu waliobobea na waliosoma afya kama vile wao watakavyokuwa wanakuja kusoma katika Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala. Pia nimejumuika na wenzangu ambao watakuwa wanaelezea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nawakaribisha sana chuo cha Kampala.
Kama ilivyoelezewa mwanzo, kilichopo hapa mbele ni modo za mfumo wa uzazi, jinsi ambavyo mtoto anakuwa. Tukianza ya kwanza kabisa, tunaona hii inaitwa female natural uterus. Hii ni uterus au mji wa mimba kabla hata yai halijarutubishwa.
Kinachofuata hapa ni baada ya yai kurutubishwa, kipindi cha mimba ikiwa na mwezi mmoja, yai linakuwa dogo sana, saizi kama ya mbegu ya harage. Kinachofuata hapa ni miezi 2, bado kunakuwa mtoto anayekuwa ndani anakuwa bado hajajidefine kama mtoto, anakuwa tu ni mkusanyiko wa seli nyingi nyingi na anakuwa bado ni mdogo. Kipindi cha miezi 3 mtoto anakuwa na mfumo ambao unaanza kuonekana sasa kama binadamu, anakuwa na kichwa, miguu na ndivyo ni vitu vya kwanza ambavyo vinaanza kutengenezwa. Na katika kipindi cha kuanzia miezi 3 ndipo ambapo mama anaweza kusikia mtoto wake akicheza. Kwa hiyo tunatumia hichi kipimo fetoscope kusikilizia mapigo ya mtoto mama anapokuja clinic. Kwa mwezi wa 4 mtoto anakuwa tayari amekuwa mkubwa zaidi. Kwa mwezi wa 5 mtoto pia anakuwa ameongezeka kwa urefu hata kwa uzito. Na kuanzia umri wa miezi 4 na kuendelea mtoto anakuwa anaanza kuirecognize au kuisikia sauti ya mama yake, kama mama atakuwa ni mtu wa kuongea na mtoto wake. Kwa mwezi wa 6, mwezi wa 7 kama mnavyoona mtoto anazidi kukua, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Pia mtoto kwa kuanzia mwezi wa 6 na kuendelea mtoto anakuwa anaweza kusikia sauti mbalimbali, tunasema external stimulus kama miziki ya nje. Lakini pia ukianzia mwezi wa 7 mtoto anakuwa anaangalia au amelala katika mlalo ambao yuko tayari kwa kuzaliwa. Na mara nyingi watoto wanaozaliwa katika njia ya kawaida huwa wanaanza kuzaliwa kichwa kama hivi ambavyo inaonyeshwa hapa. Na in case kama mtoto atakuwa amelala tofauti mpaka inapofika miezi 9, ametanguliza mguu au amelala ametanguliza sema breech au ametanguliza bega, tunasema shoulder, mama huyo mara nyingi tunashauri azae kwa njia ya operation, cesarean section, ili kumsaidia aepukane na shida za mfano obstructed labor au shida za njia kufunga. Lakini pia hii modo ya mwisho inaonyesha mama yuko tayari na mtoto yuko tayari kutoka. Kama mnavyoona hapa, uke unakuwa uko tayari kufunguka. Ukipima hapa mara tunasema inakuwa imedilate by 10 cm. Kwa mtoto anakuwa yuko tayari, ukipima mtoto anakuwa tayari kufunguka na mama anazaa. Na pindi mama anapozaa tunachokifanya huwa tuna separate ya umbilical cord na mama. Kwa hiyo huwa tunatumia vifaa maalum, tunabana in two places kama hivi, sehemu mbili hapa na hapa. Alafu hapa katikati tunatumia scissor au kiwembe kidogo tunakata. Na hichi kitovu huwa kinakaa na ndani ya siku 5 mpaka 7 huwa kinaanguka chenyewe. Na hivi ndivyo, hii ni modo inayoonyesha baada ya mtoto kuzaliwa, mtoto anatoka. Mtoto anaanza kutoka kwanza, na je, mtoto mwenye afya nzuri hana shida yoyote huwa akitoka tu analia. Kwa mtoto akishatoka, baada ndani ya dakika 5 10 mama anazaa ile placenta au ule mfuko ambao umembeba mtoto. Hii ni normal labor au unasema uzazi wa kawaida ambao hauna shida. In case kama utakuwa na shida, daktari yuko tayari kuelezea.
Sasa hapa kinachotokea baada ya mama kujifungua, huwa kuna baadhi ya changamoto zinaweza zikajitokeza ambazo zinaweza zikaathiri aidha ni mama au zikaathiri mtoto. Ama kwa zile ambazo zinaathiri mama, mara nyingi katika ule ukataji wa kitovu kama mwanafunzi alivyotangulia hapo, huwa mara nyingi mama huyu anaweza akapoteza damu nyingi kutokana aidha labda hili placenta linatakiwa liwe limetoka lote au mfuko huu wa mimba. Endapo unakuwa mfuko kuna kipande chochote kimebakia, huwa inaweza ikapelekea changamoto, aidha huyu mama akatoka na damu nyingi, hatimaye tunaweza tukasababisha kumpoteza. Kwa hiyo kama wataalamu wa afya tunazingatia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba prosesi zote za kujifungua za mama zinakuwa katika mpangilio ambao uko mzuri ili kuepusha athari ya kutoka na damu nyingi kwa mama wajawazito. Lakini pia muda mwingine tunaweza tukapata changamoto ambazo zinajitokeza kwa watoto. Kuna baadhi ya watoto wanazaliwa wakiwa na changamoto, aidha kwa mfano watoto ambao wanazaliwa na manjano. Watoto hawa huwa mara nyingi wanapata athari hii, aidha anaweza akazaliwa nayo pale tu atakapokuwa amezaliwa ikaweza kujionyesha. Huwa tuna vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia hawa watoto wakarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa mfano tuna mashine, hii mashine ni neonatal bilirubin phototherapy equipment. Yenyewe kazi yake ni kuweza kumfanya huyu mtoto ambaye mwenye hali ya manjano kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Huwa tunamweka hapa kwa muda, anaendelea kubadilika kadri ya muda, baadaye anarudi katika hali ya kawaida na kuwa kama mtoto huyu ambaye anakuwa anaonekana ni wa pink. Kwa kawaida mtoto ambaye anazaliwa mwenye afya anatakikana kuonekana wa pink na sio wa manjano. Lakini kuna matatizo mengine mengi sana yanaweza kujitokeza kwa hawa mama. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuandaa hii project ni kuwaelimisha wakina mama, lakini pia na chingine tunaandaa wataalamu ambao at least wanaweza wakazuia zile changamoto ambazo zinaepukika ili tuweze kupunguza vifo vya wamama pamoja na watoto.
Karibuni katika session ya maabara.
Katika kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa salama, maabara kuna vipimo ambavyo ni muhimu mama avipitie wakati wa ujauzito ili kujua maendeleo yake kusudi visimwathiri mtoto. Kwa mfano kuna sickle cell. Lakini kwa hapa leo tumewaandalia blood glucose test. Hii ni kwa ajili ya kupima sukari ya mama mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ujauzito kuna tatizo linaloitwa gestational diabetes. Hii ni aina ya kisukari ambayo inatokea tu wakati wa ujauzito. Kwa hiyo ni vizuri tuitambue mapema ili ikitokea tatizo tuweze kudhibiti mapema lisiweze kumwathiri mtoto. Sasa tuna mashine leo tutatumia ya GlucoPlus. Mashine hizi ziko za aina nyingi na kila mashine huwa ina unit zake ambazo ni range za kuonesha huyu mtu ni normal ama ana tatizo la kisukari. Sasa process ya kugundua kama mama ana kisukari au hana wakati wa ujauzito inafanyika kama ifuatavyo. Tutakuwa na mgonjwa wetu, tutatumia damu ya kutoka kwenye kidole. Baada ya muda mfupi mashine yetu itatuletea majibu. Hapa imesoma 95, kipimo ni miligram per deciliter. Miligram per deciliter kwa mtu ambaye yuko normal anatakiwa aanzie 70 mpaka 110 miligram per deciliter, na kama ana tatizo itazidi 110 kwenda mbele, tutajua huyu ana kisukari. Kwa hiyo kwa matokeo ya mgonjwa wetu inaonyesha yuko normal, hana hili tatizo. Kwa maana hiyo tutaweza kujua kwamba mama mjamzito wetu hana shida ya gestational diabetes. Shukrani sana.